Hii ya ujenzi wa vyoo sio ya wananchi peke yake, ni pamoja na taasisi. Na tunapozungumzia taasisi, Mheshimiwa diwani asiweke pembeni, ni mhusika wa taasisi. Kwa hiyo anastahili na yeye ajipigie faini kwa hili. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kwako.
Mheshimiwa aliyekuwa anajibu maswala hapa ni katibu wetu tarafa ya Itaka kama sikosea, au tarafa ya Itaka kwa jumla. Kwa swala hili linalotokea, mimi naona kwamba hatumtendei haki. Kama amejibu vizuri, kafanya vizuri, ni nani aliyehakikisha kwamba amekuwa Kitwanga? Na kama alikuwa Kitwanga, Kitwanga alipofanya makosa alichukuliwa hatua. Kama kweli amefanya hivyo kama Kitwanga, basi naye afanyiwe hivyo. Lakini mimi naamini kwa majibu aliyokuwa anatoa mazuri na namna alivyojibu maswala yote, nina hakika kwamba yuko fiti, yuko sawa. Kama kuna uwezo wako kwamba apimwe.
Angalizo, kama watu watakuwa na kunywa ni vibaya, ni makosa kisheria. Sasa nilitaka tusiweke hukumu kwamba alilewa ama hakulewa. Mimi kama mwenyekiti na ninyi mmekiri, amesoma taarifa vizuri, amejibu majibu vizuri, na ndio maana nikasema kama yeye akinywa pombe na amekunywa, yaani naomba niweke sentensi sasa, hakusema amefanya nini, amekunywa. Ametoa angalizo kama watu watakuwa na kunywa ni vibaya, ni makosa kisheria. Sasa nilitaka tusiweke hukumu kwamba alilewa ama hakulewa. Mimi kama mwenyekiti na ninyi mmekiri, amesoma taarifa vizuri, amejibu majibu vizuri, na ndio maana nikasema kama yeye akinywa pombe ndo anajibu vizuri, basi ni Mungu amemsaidia vile, lakini kwa mujibu wa sheria haitakikani kunywa pombe wakati wa kazi. Hiyo nitaka nilieleze hivyo, na nitaka msinipe taarifa zaidi, twende kwenye kikao na azimio na mkuu wa wilaya naye kama atakuwa na cha kusema, kwa sababu imetokea mbele yake atakuwa na cha kusema. Lakini kwa sasa maana wengine mnatuhukumu bure, tuna macho makubwa afu mekundu. Sasa babangu macho makubwa mekundu, inawezekana akatafsiriwa hivi, lakini vile vile unaweza kukuta alikunywa ni jana, mkamkadiria mkampima kipimo, kumbe ilikuwa jana. Sasa hayo nilikuwa naomba tusifike huko. Nikuombe Mheshimiwa mkuu wa wilaya mambo mawili. La kwanza hilo ulisema nitalisemea, lakini la pili ni hili la vyoo kwenye taasisi.
Kwa hili ambalo linaendelea sasa hivi, mimi kama kiongozi wa serikali na taratibu tunazifahamu, na kwa bahati mbaya sana mmesha mtuhumu subordinate wangu yuko hapa mbele. Ni vyema tukaenda kwenye vyombo akawa clear kama kweli amelewa au hajalewa. Si mmelisema hapo? Sasa kwa nafasi yangu haiwezi nikapita bure hapa. Huo ndio ukweli. Vinginevyo na mimi nitakuwa sijachukua wajibu wangu. Kwa hiyo akimaliza majukumu yake hapa ya kuwasilisha, bahati nzuri tunavyo vyombo vya kupima kama mtu amelewa au hajalewa. Kwa hiyo baada ya kumaliza hapa, mimi nitaita askari, wataenda hapo, wataenda kuchekiwa, tutapata taarifa kama alikuwa amelewa au hajalewa. Sawa waheshimiwa, na taratibu zinafahamika. Kwa hiyo hilo halina swala la mwenyekiti, kwa sababu hata mwenyewe lazima atendewe haki yake pia. Pengine tu ndio alivyo macho yake mekundu, mnamuona mnasema amekunywa, kumbe hajanywa. Sasa tunaweza tuthibitishe ili siku nyingine lisijirudie.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.